Naam, labda tukija katika upande wa facilities kuhusu masala ya sehemu za kucheza watoto, sehemu za kulala, mpaka jiko pia, labda mahali pa kula, mtatuambia nini labda?
Ni tunashukuru, moja katika mikakati thabiti iliyowekwa na hawa wadhamini, yani hawa sponsors ama trustees wa hapa, walihakikisha kwamba kuna wataalamu ambao ni ma architect design na masurveyor wameletwa karibu ili kusudi majengo na facilities zote za skuli zitakuwa into national and international standard. Walitembelea mashule makubwa makubwa ambayo yako kwenye sehemu hii ya Kenya, na wakaona kwamba facilities ziliko hapa zitakuwa zinakwenda sambamba na shule ama kiwango cha juu zaidi na zile mashule yako hapa Kenya. Tukitaja baadhi ya vitu ambavyo wameweza kuziweka sasa ni kama madarasa ambayo yako na madeski ya kisasa, madarasa ambayo yamekamilika yako mengi. Kwa hivi sasa tuko na madarasa zaidi ya 20, na pia kadhalika tuko na dining hall ambayo inabeba wanafunzi na wanaweza kula kwa wakati mmoja zaidi ya 1,000. Tuko na chumba cha kompyuta tunaita laboratory computer lab ambayo inaweza kuchukua watoto 40 kwa wakati mmoja, kila mmoja akawa na workstation yake na anasoma ni kompyuta. Tuko na laboratory tatu, chemistry, physics na biology, ambazo ziko well equipped hapo to the standard of any other big school in Kenya. Na tuko na dormitory ambayo sasa wanaweza kulala watu takriban 200, na hizi majengo yanaendelea, haya majengo yanaendelea kujengwa ni na tuko na infrastructure na maintenance manager ambaye anasimamia ujenzi, kwa sababu pia hizo facilities hazijakamilika zote. Kuna vitu kama swimming pool ambayo inaendelea kujengwa saa hizi. Tuko na sports facilities, tuko na uwanja wa mpira pamoja na rugby ambao ni ma international. Hata mchezo wote wa ulimwengu unaweza kuchezwa hapa. Leo Manchester wakisema wanataka kuja Malindi kufanya mazoezi ama kucheza, wanaweza kucheza kwa sababu kiwanja cha mpira kimetengenezwa to international standard. Rugby pia kadhalika, any international rugby tournament inaweza kuchezwa hapa. Basketball pia imejengwa uwanja wa kisasa, state of the art basketball, ambao umegharimu pesa nyingi sana, na mchezo wote wa ulimwengu wa rugby unaweza kuchezwa hapa Malindi ndani ya hii shule ya Town Secondary School. Kwa hivyo hizi ni baadhi ya facilities ambazo ziko hapa ambazo huwezi kuzipata mashule mengi ambayo yameanzishwa ama bado yako zaidi ya miaka 40 ama 50, na hizi vitu vimejengwa kwa muda wa miaka 3 ama 4. Kwa hivyo uelekezaji wa hawa wadhamini wa hii shule wamefanya kazi kubwa kubwa sana ili kusudi kuwapatia quality education watoto wetu wa pwani kwa jumla.
Na tukija kwa upande wa mwalimu mkuu Bwana Mbwana, labda utatuambia nini kwa upande wa taalimu, yani upande wa elimu na waalimu?
Naam, shukrani. Kwa upande wa elimu ama walimu kwa jumla, tuna masomo yote ambayo yanahitajika katika elimu yetu. Tuna masomo yale ya lazima, kuna masomo yale ya ziada. Kuna chemistry, kuna biology, kuna physics, kuna chemistry, kuna maths, kuna English, kuna Kiswahili. Haya ni masomo lazima kila mwanafunzi apitie. Alafu kuna masomo ya kuteua kama dini, tunao wanafunzi wa Kikristo, tunao wanafunzi wa Kiislamu. Sasa wale wa Kikristo watasoma dini yao na wale Waislamu watasoma, lakini kwa mwenye Mkristo ambaye angependa kusoma Uislamu ajue zaidi, ana nafasi, na ule upande mwingine pia uko hivyo. Masomo mengine kama lugha ya Kiarabu pia iko inafunzwa hapa. Kwa hiyo wana nafasi, hasa wale ambao walikuwa tayari wana msingi wa kusoma Kiarabu katika madrasa, hapa wanajiendeleza zaidi. Kuna masomo ya kilimo, kuna masomo ya biashara. Haya kwa kiwango cha kwanza tunawapatia wanafunzi wote wawe wenyewe kuyasoma, lakini tukiingia form 2 third term hivi ndio wanachagua sasa sehemu gani, baada ya shakuwa kufana na kuona katika kila upande.
Ama kwa upande wa walimu, tuna walimu wa kutosha ambao kila somo hapa ndio kitu ni kuwa ni wanafunzi waje zaidi ili walimu waweze kutumika zaidi, kwa sababu tunao masomo yote yana walimu ambao na hapa. Kwa hiyo tatizo la walimu ama upato wa kusomesha hakuna, isipokuwa labda wanafunzi tungeomba jamii ijaribu kutuletea zaidi ili tuweze kupata nafasi ya kusomesha. Tuna sehemu za kusomesha za kileo ambao tunatumia maprojector, tunatumia malaptop ili kuondoa hizi shughuli nyingi za karatasi nyingi, ili shule iwe katika kiwango chengine cha juu zaidi kuliko kile kawaida. Hii ndizo hali ambazo tunaomba, na tunaomba tuanze kwa uzuri ili baada ya miaka 4 iwe shule ya mwisho kufunguliwa, lakini iwe ya kwanza katika matokeo ya mitihani inshallah.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.